Imenipa hamasa sana mdogo wangu, ndio maana nikaamua tu niwaruhusu, japokuwa nilikuwa nahofia sana kuhusu maisha yako.
Changamoto kubwa sana yangu ilikuwa ni umaskini, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuivuka na nimetimiza malengo yangu.
Wewe mbona unataka kuleta viroja huko mjini? Mama.
Tatu tatu, sitembeze moja moja, hapa ni mwendo gambe, yani leo hatunywi soda. Haujuta nasikia kwenye top 10 ndani pali lone bia na.
Maelezo yote nimeshamwachia Siraji, anajua kila kitu.
Naomba niwe wa kwanza kwako. Naomba unisamehe sana kwa kitendo nilichokufanyia leo hii.
Sitaki kuamini ninachokisikia. Siamini ninachokisikia.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue Sheria, na kama ilivyoada unakuwa na mimi Nyaso, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea wanasheria tofauti tofauti ambao watakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kukuelezea sheria mbalimbali zinazopatikana nchini kwetu Tanzania. Nikukumbushe tu, langu jina ni Nyaso na nitakupa kile ambacho unakihitaji. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kabla hatujaendelea, tungependa kujua au watazamaji wangependa kujua sheria ni nini? Yaani nini maana ya sheria?
Sheria ni maagizo yasiyotakiwa kuvunjwa. Sio kama mmenielewa. Na hizo sheria zenu mnazozungumza, naomba mzielekeze shambani. Chukueni majembe mwende mkalime shamba.
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini? Nimeambia chukua majembe mwende shamba.
Lakini mama, ipo siku mimi nakwambia, mimi nitakuwa mwanasheria na Nyaso atakuwa mtangazaji.
Hebu hizo daftari. Ina maana hujanielewa? Shika jembe nenda shamba. Haya, chukua majembe muondoke. Nenda shamba mkalime, ndo kwenye sheria huko. Tutaona adabu hawa eh? Hivi ndio sheria. Hivi ndio sheria. Watakula hizi sheria. Mbavu wakubwa.
Kwa hiyo ina maana maisha yetu yataendelea kuwa hivi hivi tu kila siku. Maana mama mwenyewe ambaye tunamtegemea atusupport kwenye ndoto zetu, wala hata hangaiki kutusomesha, aonyeshi ushirikiano wowote yani.
Sasa Nyanjige, nikuulize swali. Wewe kipato cha mama unakijua kabisa? Mama ana kipato gani ambacho kitamfanya aweze kutusomesha mimi na wewe? Hebu tuanzie hapo tu kwanza. Sio kama hataki, kipato chake hakimruhusu.
Hata kama ana kipato kidogo, lakini basi angeonyesha hata kutusapoti, kushirikiana na sisi. Lakini yeye ndo mstari wa mbele kuzipinga ndoto zetu na kutuaminisha sisi kwenye kilimo. Mimi kwa kweli naona kiza.
Yaani kijana mdogo, una umri mdogo, bado haujakuwa vile ambavyo ipasavyo, alafu unakata tamaa. Je, na watu wazima ambao wameshindwa maisha wafanyaje? Kwenye maisha hutakiwi kukata tamaa. Unapoona kiza kwenye maisha yako, ujue Mungu ameiandaa nuru. Si unanielewa? Hautaki kuanza kusema sijui nakata tamaa, sijui nini.
Hayo sio maisha ndugu yangu. Tupambane kutimiza ndoto zetu. Haina maana kwamba mama anakukatisha tamaa ndio imeisha. Mungu atamnyanyua mtu kwa ajili yetu. Niamini mimi. Lakini kuna wazo nimelipata. Nafikiri itatusaidia na itatuonyesha njia sahihi ya maisha yetu.
Mmemaliza?
Mama, kwani usiongee na mama mdogo? Mimi naamini anaweza kutusaidia kwenye hili jambo.
Mama, naomba uongee na mama mdogo, anaweza kutusaidia kwenye jambo hili. Nasemaje? Sitaki kuyasikia maneno yenu. Alafu mnanichefua.
Lakini mama,
Lakini nini na wewe? Nimesema sitaki kusikia habari za mama mdogo wala za mtu yoyote hapa.
Lakini mama, kwani hupendi kutusikiliza jamani?
Wanangu, hamwezi kumfahamu mama yenu mdogo, na msilolijua ni usiku wa giza.
Lakini mama, wewe umesema tayari sasa hivi mama mdogo tayari ameshabadilika.
Kweli ulisema amebadilika kwa sababu ameshaolewa.
Ni sawa, lakini wanangu, siwezi kuwaingiza kwenye shimo. Mimi ndo ninayemjua mama yenu.
Naam, tumerejea tena baada ya kupata matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini wetu, na tuko na mwanasheria wetu ambaye tunajifunza vitu vingi kupitia yeye, na bado yuko hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha wewe mtazamaji unapata kujua mambo mbalimbali au changamoto mbalimbali ambazo alikutana nazo kwenye ndoto yake ya kuja kuwa mwanasheria mkubwa sana.
Kiukweli haikuwa rahisi kwangu kuweza kutimiza ndoto kubwa ya kuwa mwanasheria mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo. Yeah.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kupitia ukasema hii changamoto kwangu ni changamoto kubwa ambayo ingeweza kukufanya usitimize kile ambacho ulikuwa umekitizamia?
Kikubwa ambacho nilikiona kwenye ndoto yangu ni umaskini. Unajua watu wengi sana nchini Tanzania wanaweza wasitimize ndoto zao, wanakuwa na ndoto kubwa sana, lakini kipato duni ndio kinawafanya wao wasitimize malengo yao kabisa. Kwa hiyo changamoto kubwa sana yangu ilikuwa ni umaskini, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuivuka na nimetimiza malengo yangu.
Waswahili wanasema kuzaliwa maskini sio shida, lakini kufa maskini ni kujitakia. Embu tuelezee au muelezee mtazamaji sasa hivi, yule ambaye ana ndoto ya kuja kuwa mwanasheria kama wewe au ana ndoto nyingine, labda anapitia changamoto mbalimbali ambazo zinamfanya ashindwe kutimiza kile ambacho amekitizamia, nini unamshauri sasa hivi?
Kama wewe unayeniangalia una ndoto ya kuwa mwanasheria mkubwa kama mimi, kama una ndoto ya kuja kuwa daktari mkubwa, kama una ndoto ya kuja kuwa mtangazaji kama mtangazaji Nyaso hapa, kikubwa ambacho mimi ningependa kukushauri, usikate tamaa. Yaani amini kwenye ndoto yako, ipambanie na Mungu ataweka baraka zake kwenye hilo ambalo unalipambania.
Wanasema kwenye nia pana njia. Mimi Ndio naondoka na nakuaga kwa sababu tumefika tamati ya kipindi chetu. Asante sana. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri sana kinachofuatia. Nikukumbushe tu, langu jina naitwa Nyaso na nilikuwa na Nyanjige. Nasema asante sana na nashukuru kwa kuwa balozi namba moja wa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunasema asante na kwaherini mpaka wakati mwingine. Bye.